Hata kutoka zamani wana bodaboda hatukuwagi, hakuna mahali ati tuhuaga tunashirikishwa na kwa serikali.
Ile haki hatuwezi ipata kwa sababu kuna mahali pameshikwa penye hatuna nguvu wala mamlaka, nguvu zote ziko pale.
Ningeomba tu chochote serikali ambacho inachopitisha, mwananchi naye ahusishwe, ndio atoe maoni yake.
Kwa hivyo hata wakati tulikuja tukaahidiwa kwamba tutashirikishwa ama serikali itakuwa ya mama boga na wana bodaboda, hiyo ilikuwa tu ni njia moja tu ya kujitafutia, ya kujipigia debe.
Unless tu Mungu sasa aingilie kati tu achukue usukani.
E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. E Mungu uniokoe, ninazama katika matope mengi. Pasipowezekana kusimama, nimefika penye maji ya vilindi. Mkono wa maji unanikaribisha. Pasipowezekana kusimama, nimefika penye maji ya vilindi. Mkono wa maji unanikaribisha.
Anza.
Na mira.
So every year, the Catholic Church globally launches the Lenten campaign. It is a period of sober reflection, penance, prayer, almsgiving, and of course, reflections that are key in one's spiritual life.
Kampeni ya Kwaresima ya mwaka huu ilizinduliwa rasmi tarehe 9 mwaka wa 2024 kwenye jimbo Katoliki la Embu, ambapo kwa saizi linaongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nyeri, Askofu Anthony Muheria. Na kumbuka kwenye kampeni ya Kwaresima kwamba kawaida baraza la maskofu hapa nchini wanazindua mwongozo ama wanachapisha mwongozo maalum linalo na mada kuu.
And on this Friday event in Embu Diocese, the Catholic Church unveiled Integrity for a Just Nation, quite a key theme to discuss and delve deep inside, especially in these times that really portray a lack or a deficiency of integrity.
Na kumbuka mada kuu ya mwaka huu ni uadilifu kwa taifa lenye haki, na mada huu kawaida hugawanywa kwenye wiki 5, na kwenye siku hii ya leo tuangazia zaidi wiki ya kwanza ambapo ni mamlaka ya wananchi. Na kumbuka kawaida kila mwaka baada ya mwaka 5 hapa nchini twapiga kura. Kwa wanasiasa pia wanapa hadi chungu mzima, nikipata kura hii nitakupa, nikipata kura hii nitakupa, lakini haya yanatimizwa?
Exactly. To what extent is the local ordinary mama mboga, motorbike rider, and those who are in the lower cadre of the society feel involved? How about the sovereignty of the people, which is enshrined in the constitution as well as other laws in the country? Do they feel very free to contribute? And to what extent does the government or the leaders they elect consider their voice before making key decisions like what you've witnessed before?
Je, kwako umehisi umehusishwa jinsi inavyofaa ama umeachwa nyuma? Hili ndo swali la leo, na kumbuka pia tuwauliza kwamba je, mamlaka ya wananchi ni ipi?
Absolutely. So join us every week. Remember, it's going to be thorough 5 weeks of the Lenten period, and every week has got its own subtopic, or what we call vipenge in Swahili, and we're going to be delve deeper in it. But today we are here, our first point during this first week under the sovereignty of the people at Soko Mjinga Market in Rongai. This is Kajiado North.
Je, unahisi umepokonywa haki yako kama wananchi wa Kenya? Ungana nami kila wiki siku ya Jumapili. Jina langu ni Arbe Bonaya.
And I'll be doing the English version of this special segment, Asasha Elizabeth or Captain Asasha. So stay tuned and we'll reach to you to get your views on the sovereignty of the people.
Twende kazi.
Great. Let's get moving.
The moral arc of the universe bends at the elbow of justice. Let the accused face justice, but with fairness. These words written all over the faces of ordinary Kenyans, each bearing a story, a question, And perhaps hope for answers.
Mimi nilienda na nikapiga kura, na kwa hivyo haki yangu niliifanya na nikachagua mwenye nilichagua. Ingawaje wakati nilichagua ile makusudio niliyokuwa nayo ama fikira yenye nilikuwa nayo kwamba nitakuwa represented, sioni kwa wakati huu kama niko represented.
At the heart of Rongai Ward, nestled within Kajiado North Constituency, Kajiado County, we encountered disillusioned Kenyans in this cosmopolitan area located approximately 20 kilometers from Nairobi Central Business District.
Kusema ukweli, sisi tuoni kama tuna mahali tunahusishwa, kwa sababu unalala ukiamka unakuta kama ni bei ya mafuta imeongezewa, bidhaa za food, chakula zimeongezewa. So sisi hakuna mahali tunahusikanga. Sisi tukisikia tu vile kumekuwa ndivyo tuna survive hivyo hivyo, tunaendelea tu kuishi hivyo. Kwa hata tukiteta hatuna wa kutetea, hata tukicomplain hatuna mtu anakuja kutuelewa shida zetu ni nini.
Amidst the hustle and bustle, we meet Mama Mboga, boda boda operators, small business owners, and public transport workers, a lot that was at the center of the manifesto of the current government during the 2022 general elections.
Kunayo shida kwa sababu wenye wanafaa watutetee. Kwa mfano sasa, mkiingia katika hizi barabara za Ongata Rongai, kila mahali hakuna barabara yenye iko na rami isipokuwa tu sasa ni hii yenye munaona kutoka paka pale Saitoti, imefika tu kwa hospitali hapo mbele kidogo. Hizi zingine zote tuko na shida, na wale wanafaa kututetea hakuna kitu wanafanya, so I'm not fully represented. Kwa hivyo wenye nilichagua ni kama walienda huko kujitafutia tu, lakini si kusema ati kuna kitu wanatufanyia.
Many Kenyans still grapple with understanding the trajectory of their lives and sadly about their power enshrined in the Kenyan constitution under the sovereignty of the people.
Sijahusishwa haswa haswa, siwezi sema ati imehusishwa.
Hata kutoka zamani wana bodaboda hatukuwagi, hakuna mahali ati tuhuaga tunashirikishwa na kwa serikali. Hiyo ni ukweli. Kwa hivyo hata wakati tulikuja tukaahidiwa kwamba tutashirikishwa ama serikali itakuwa ya mama mboga na wana bodaboda, hiyo ilikuwa tu ni njia moja tu ya kujitafutia, ya kujipigia debe, wakijua tu vyenye watafanya baadaye.
Sidhani kama tumehusishwa kikamilifu, kwa sababu sisi kama wananchi wanafaa kuja kwetu watuulize maoni yetu ni aje, kwa sababu utapata hata huyu mwananchi hata hiyo school fees kuilipa anang'ang'ana. Kwa hivyo tukiambiwa tulipe kama kupitia hiyo wenye wanasema, lazima kutakuwa na malipo yenye itakuwa juu zaidi ya kulipa. Kwa hivyo sisi wanafaa kuja watueleze, watuhusishe katika hayo mazungumzo, tutoe maoni yetu, tuone ni kama tutaweza ama hatutaweza kabla wapitishe. Yani tungeomba tu serikali, najua maisha ni magumu pande yetu na pande yao, lakini tungependa tu kama wataangalia, okay, tusifinyiliwe na pia tutaki pia wafinyilike. Tunataka yani tuende nao pamoja, yani penye yeye ataridhika na pia sisi tutaridhika.
According to the Catholic social teachings, all individuals have the right to participate in economic matters. Nonetheless, many feel deprived of their fundamental rights to engage in governance and decision-making about key issues, policies and projects that affect their lives directly and indirectly.
Kuna watu wamekuja kutuuliza maswali. Nyinyi ndio hata mmetoka wapi? Sisi ndio tunaongea tu hapa mambo ya kazi yetu tu, hatujaona mtu anakuja kutuuliza maswali. Sababu sasa tuseme kama hapa ni Nairobi na ni karibu headquarter, na wale wako ndani ndani kabisa huko ndani, na hapa ni karibu na maofisi zao. Sasa niseme ni wale wameandikwa na serikali ndio wamekataa, sababu kuna wako wameandikwa na serikali na hawajakuja kutuuliza maswali.
It is the duty of citizens to elect leaders adhering to ethical standards and the principles of Christian teachings. Yet, many feel disillusioned, even as elected leaders seem to forget their mandate, leaving citizens to bear the consequences of their choices.
Ningeomba tu chochote serikali ambacho inachopitisha mwananchi naye ahusishwe, Ndio atoe maoni yake, iwe asiwe anaumizwa ama anagandamizwa, atolee yeye mwenyewe ajitolee. Ikiwa sasa ataangamizwa, yeye mwenyewe atatoa maamuzi yake.
Serikali si ni yetu, na tunataka hata serikali iwe na nguvu na tuipende na tuifanyie kazi.
Many fear that the initiatives labeled as support for the needy may take years to materialize, potentially outliving their intended beneficiaries.
Okay, it's okay they are doing that, but according to us watu wa chini, we don't think we are going to be beneficial of what they are doing. Because by the time me, like a person like me, I get a house, I don't know how. So it is hard. It is hard for us.
For over 13 years as a boda boda operator, Zacchaeus confesses despite his efforts to exercise his civil rights during elections, he holds there is still little to show for it.
Unajua sisi si kuajiriwa, tumeajiriwa, ni sisi tumejiajiri. So sisi isipokuwa sasa tunaingia kama supa chenye ninanunua, mafuta yenye ninaweka kwa pikipiki, hiyo sasa ndio nina feel kwamba tunakandamizwa. Kwa sababu sasa kwa kawaida customer hauwezi ukamuongezea bei, na hata kama ataongeza, ataongeza akiwa na uchungu ndani yake.
It is the wish of many here in Ongata Rongai that the government would hear their plea and adequately involve them in decision making.
Kama hizo housing levy, some of us hatuwezi afford, hata wengine hata wetu huku hatuelewi ni nini hizo. Na hatujui tunaweza pata, hata kama mimi tuseme sijui naweza pata nyumba kama hiyo kivipi. So tunaomba tu serikali tuangalie tu na ijaribu sana kufikia mwananchi wa chini. Yeah. Before they decide to do, na I think, nafikiri kuna watu wanaweza kuwa wakituma, wanakuja wanaelezea watu vile kunaendelea. So that hata sisi tuache kuona kama tumetengwa na tushughulikiwi. At least hata kitu ikifanyika ama kitu ikihappen, tunajua, okay, tunakuwa tumeelezewa na tumeunderstand ni nini inaendelea. Na pia wanasikiza sauti zetu.
Saizi sioni kama mwananchi wa chini ako na sauti, kwa sababu unaenda ukifungulia TV kuwatch news unasikia kitu fulani ilipitishwa, unashindwa ilipitishwaje, walihusisha kina nani? Hata leo nashukuru kwa sababu nimeona angalau nikapata nafasi ya kuongea, but kusema ukweli vitu mingi zile zimepitishwa nimekuwa nikizisikia tu kwenye habari. Sasa tunashangaa hata wale wananchi ambao wanahusishwa ni wagani hao, kwa sababu kama sisi hatujui, tunasikia tu imepitishwa na ishaanza kufanya kazi. Kwa hivyo ninahisi kuwa mwananchi wa chini hapati nafasi ya kuchangia katika haya mambo ambayo yanafanyika sana. Kuna wachache tu ambao wanahusishwa.
In respect to the sovereignty of the people, the Kenyan Constitution guarantees the right to assembly, demonstration, picketing and petition. Yet, some Kenyans doubt the efficacy of these provisions.
We have been talking, but it depends who you are. Because for somebody like me, even if I say anything or talk, nobody will listen to me. Because they just look at me and see what I do, and they see, okay, they will not hear me. They will not even understand, because for fact, they don't understand what we are going through here. So even if you complain, it's not easy for them to understand our situations.
Mambo ingine tuwaga tunaachia Mungu, kwa sababu Kenya kawaida naamini kwamba kuna Mungu na ndiye anaweza tu kukomboa wananchi. Saa hii sasa hatuna lile tunaweza fanya, kwa sababu sasa kwa mfano ukienda sasa kama ni kwa maandamano, hiyo tu sasa ni kupatia tu serikali nafasi ya kupiga na kuua watu, of which mimi siwezi nikapendekeza ati kuwe na hiyo maandamano. Hata ikikuja kesho sitaenda, hapana, kwa sababu ninajua hatutafaulu kwa yale. So afadhali kama ni wale viongozi wenye wanasema wako kwa opposition, watafute njia ingine badala ya kusukuma serikali iweze kujukumika.
Kama kutakuwa na haki, I think kwenye kupiga kura kunatakikana haki. Na nitamaanisha nini nikisema haki?
Yani kuna ile kama mahakama yetu ya pale juu ndio inafaa kusimama na haki, lakini unapata haki inashikwa pale juu, so haki kupatikana inakuwa ni ngumu. Lakini kama haki tu inaweza patikana, nina uhakika kuwa hata tukipiga kura tutakuwa na, yani kutakuwa na ile ukweli, kutakuwa na ile haki ya mwananchi. Lakini sasa unapata ile haki hatuwezi ipata kwa sababu kuna mahali pameshikwa penye hatuna nguvu wala mamlaka, nguvu zote ziko pale. Unless tu Mungu sasa aingilie kati tu achukue usukani.
Perhaps a ray of hope will shine on Kenyans through the 2024 campaign launched by the Kenyan Conference of Catholic Bishops through its Justice and Peace Department to raise awareness about key issues plaguing the country to achieve a just nation through integrity by all people. Asasha Elizabeth for Capuchin TV's Lenten Campaign 2024 special segment, Nairobi.
Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ee Mungu uniokoe, ninazama katika matope mengi. Pasipowezekana kusimama, nimefika penye maji ya vilindi. Mkono wa maji unanikaribisha. Pasipowezekana kusimama, nimefika penye maji ya vilindi. Mkono wa maji unanikaribisha.